إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وقال تعالى: ولتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. معشر المسلمين، baada ya kutanguliza kuzisoma ayat kwenye kitabu cha Allah Jalla wa Ala, aya katika suratul Baqara aya 109, Allah Jalla wa Ala anasema wanatamani wengi katika watu wa kitabu alyahudi wan nasara, lau wangeliweza kuwarudisheni nyinyi baada ya kuamini kwenu, wawarudishe kwenye ukafiri, na hili ni kwa sababu ya uhasidi uliopo katika nafsi zao. Lakini pia vile vile tumeisoma aya katika suratu Al-Maida aya 72, Allah Jalla wa Ala aliposema wala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku, wallahi utawakuta utakaowakuta ni wenye uadui mkubwa zaidi kwa walioamini ni wale mayahudi na wale waliomshirikisha Allah Jalla wa Ala. Alyahuda walladhina ashraku, ni mayahudi na wale waliomshirikisha Allah. Aya ikaendelea, lakini mahali shahid ni kwamba ashaddu an-nasi adawatan lilmu'minin alyahud, min ashaddi an-nasi adawatan lilmu'minin alyahud, katika watu walio na uadui mkubwa zaidi kwa Waislamu na kwa waumini ni Mayahudi, na wao hawako radhi kuwaona Waislamu wako katika dini yao kwa utulivu, bali wanataka wawatilie wasiwasi katika dini yao, wawatilie shaka katika dini yao, wawatoe katika njia ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala pia amewazungumzia akasema, walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, katu hawatakuwa radhi na wewe Mayahudi wala Manasara mpaka ufuate mila yao. Qul inna hudallahi huwa alhuda, waambie uongofu wa Allah jalla wa ala ndio uongofu wa sawa. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min alilm, na ikiwa wewe utafuata matamanio ya nafsi zao baada ya kukujia wewe elimu, ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Hivi ndivyo alipokuwa akisemeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khitabun lahu khitabun lana au khitabun lahu khitabun li jami'i al-umma. Anaposemeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio unasemeshwa umma wote. Mayahudi ni wapinzani wa mitume tangu hapo mwanzo walipodhihiri wao.
Walikuwa wabishana na mitume wao, fariqan yakdhibun wa fariqan yaqtulun wa fariqan yuqatilunahum. Walikuwa kazi yao wao wakiwakadhibisha baadhi ya makundi ya mitume, na baadhi ya mitume walikuwa wakiwaua, na baadhi yao walikuwa wakipigana nao na wakibadilisha mafunzo waliokuja nayo mitume hao. Hii ndiyo kazi ya Mayahudi tangu walipodhihiri na tangu walipoletewa mitume. Katika watu waliokuwa na uadui mkubwa na risala waliokuja nayo mitume ni Mayahudi. Wao ndio ambao wamefanya tahrifu Taurat na mafunzo aliyokuja nayo Musa alayhi salatu wassalam. Wao ndio waliokuwa wakiyabadilisha, yuharifuna alkalima an mawadhihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya Mayahudi, wakiyabadilisha na kuyapotosha mafundisho, maneno ya Allah jalla wa ala walikuwa wakiyabadilisha na kuyapotosha kutoka kwenye sehemu zake, na waliendelea na utaratibu huo mpaka leo hii. Vitabu vilivyoteremka kwa mitume vikawa katika sura hii ya upotovu na udanganyifu mwingi, mpaka ikawa halifahamiki la haki ni lipi na la batili ni lipi, mpaka ilipokuja Qur'an al-Karim. Sasa katika umma huu ambao ni al-umma al-ma'suma, umma huu ambao umekingwa, Allah jalla wa ala ameahidi kuilinda Qur'an na kuulinda wahi, al-Qur'an was-sunna, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tulioteremsha al-wahi, tulioteremsha wahi na sisi ndio wenye kuulinda wahi. Umma huu pia walijitokeza al-Yahudi wa Nasara, na hususan al-Yahud wakataka kupenyeza mikono yao, lakini walillahi alhamdu, kila walipofanya muhawala, kila walipofanya bidii na juhudi za kutaka kupotosha, walidhihiri watu katika umma ambao walisimama kidete kubainisha upotovu huo. Miongoni mwa watu waliokuja na upotevu wa wazi mwanzo mwanzo katika Uislamu alikuwa ni Myahudi Abdullah ibn Saba. Jambo lake tumelielezea katika khutba iliyopita, na leo insha Allah tutafunga khutba yetu hii kwa kuelezea jambo lake na athari aliyoiacha. Jambo la kwanza, huyu bwana alikuja na da'wa maalum na wito maalum na kampeni maalum, lakini kampeni hii ilikuwa imejificha chini ya pazia la Ahli albayt, kwa sababu hawezi kuja Myahudi moja kwa moja akasema mimi Myahudi au mimi Mkristo, niko hapa kwa maslahi ya Uyahudi au maslahi ya Ukristo, lakini nasema kadha wa kadha, nakubali hivi na hivi. Waislamu hawawezi kumkubali. Kwa hiyo yeye alichokifanya kwanza akajifanya ameslimu, aslama. Kwanza amejifanya ameslimu, na Waislamu kikawaida wanamchukulia mtu dhahiri yake, anapodhihirisha Uislamu tutamkubali sisi. Lakini pia akadhihirisha kwamba ana mapenzi na Ali bin Abi Talib na anawapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo akajificha chini ya pazia la Ahlul Bait kwamba sisi tuwapenda Ahlul Bait na lazima tuwapende Ahlul Bait. Na wallahi Uislamu wa mtu hauwezi ukatimia kama hawapendi Ahlul Bait nubuwa, Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hubbuhum dinun, kuwapenda Ahlul Bait ni dini na ni imani. Wa mawaddatu alqurba biha atawassalu, kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na mapenzi ya watu nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mapenzi hayo mimi najikurubisha kwa Allah jalla wa ala, kwa sababu ayati zimekuja na ahadith katika vitabu vya hadithi as-sihah was-sunan wal-jawami' wa ghayriha min kutub ahli sunna, zimekuja fadhail za ahli al-bait kwa wingi, na hakuna waliozipokea isipokuwa ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo kuwapenda wao ni dini. Sasa yeye akajivaa koti hili kwamba yeye anawapenda ahlul bait, kwa hiyo akadhihirisha mapenzi kwa ahlul bait, lakini wakati huo huo wa adhhara at-ta'na ala Abi Bakr wa Umar wa Uthman, kama anavyosema an-Nawbakhti mshia Hasan bin Musa an-Nawbakhti aliyefariki mwaka 310, anasema bwana huyu akawa amedhihirisha matusi dhidi ya Abu Bakr na Umar na Uthman wasahaba, na dhidi ya masahaba, watabarraa minhum, na akawa ametangaza kujitenga na wao na kuwachukia. Waqala inna aliyan amarahu bidhalik, na akadai kwamba akasema kwamba Ali amemwamrisha hilo. Faakhadhahu Ali fasala, Ali radhiyallahu anhu akamkamata Akamuuliza an qawlihi hadha, kuhusiana na kauli yake hii ya kwamba yeye ameamrishwa na Ali bin Abi Talib awatukane na kuwatusi Abu Bakar na Umar na Uthman. Yule bwana fa aqarra bidhalik fa amara biqatlihi. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akaamrisha kuuawa mtu huyu. Wafuasi wake wakapiga makelele wakamwambia, ya amira almu'minin, ataktulu rajulan yad'u ila hubbikum, ewe amiri almu'minin, unataka kumuua mtu anayelingania kwenye mapenzi yenu kwamba nyinyi mpendwe ahlul bait, enyi watu nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi tumuua mtu kama huyu? Ali bin Abi Talib akamfukuza pale Al-Kufa, akampeleka huko Madain, lakini wafuasi wake waliendelea na chokochoko, na baadhi yao Ali bin Abi Talib aliwatia katika mashimo ya moto, kama anavyoeleza msemaji mmoja anasema Ali bin Abi Talib, lamma raaitu al-amra amra munkara ajjajtu nari wa da'awtu qambara, nilipoliona jambo sasa limeshakuwa ni jambo la munkar, nikauwasha moto wangu nikauchochea na nikamuita Qambar maula wangu kwamba kamata kila mmoja mtie katika moto. Kwa hiyo haya yanaelezwa kwa ushuhuda wa baadhi ya wanawachuoni wa Ashia Arrafidha kama huyu An-Nawbakhti kwenye kitabu chake Firaqu Shia kwenye ukurasa 19 mpaka 20. Kadhalika haya yameelezwa na Muhammad Baqir al-Majlisi mshia huyu kwenye kitabu chake, kadhalika Ni'matullah al-Jazairi kwenye kitabu chake Al-Anwar an-Nu'maniyya juzuu ya pili ukurasa wa 234 ameeleza haya kwamba jambo hili lilitokea katika wakati wa Ali bin Abi Talib, kwamba alikuwepo kiumbe huyu aliyekuwa akifanya habari hizi. Abdullah bin Saba sio shakhsun wahmiyun, si mtu wa kubuni kwamba ni mtu amebuniwa kwa ajili ya kuwatusi watu fulani. Ni rajulun haqiqiyun, shakhsun haqiqiyun lahu wujud, ni mtu alikuwepo, alipatikana mtu huyu na ana athari mbaya. Na haya yanasimuliwa na wanawachuoni wa Shia Ithna Asharia wenyewe kwenye vitabu vyao, kama Muhammad Baqir al-Majlisi katika Biharul Anwar juzuu ya 25 ukurasa wa 478, akimnukuu vile vile mwanawachuoni wao akiitwa Al-Kashi katika kitabu chake Ikhtiyaru Ma'rifati Rijal, anasema ya kwamba Abu Abdullah alayhi salam anasema inna ahlal bait, hakika sisi mashara ahli albayt siddiqun, sisi ni watu wa kweli mno, la nakhlu min kadhabin yakdhibu alaina, lakini hatusalimiki sisi na watu warongo ambao wanatuzulia sisi uongo, wayusqitu sidqana bikadhbihi inda nnas, na ikawa anaporomosha ule ukweli wetu kwa sababu ya uongo wake kwa watu. Ule ukweli unaonekana ni uongo kwa sababu wanatuzulia uongo sisi. Anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asdaqa an-nas lahjatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli mno kwa maneno, wa asdaqa al-bariya, na alikuwa ni mbora na ni mkweli wa viumbe wote. Wa kana Musailimatu yakdhibu alayhi sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa Musailimatu al-kadhab akimzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana amiru al-mu'minin alayhi salam asdaqa man baraa Allah ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema na amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alikuwa ndiye mkweli zaidi katika walioumbwa na Allah jalla wa ala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kama wanavyosema wao wanavyomnukuu Abu Abdullah alayhi salam, kama wanavyosema alayhi salam, yani anakusudia Jaafar as-Sadiq, wa kana alladhi yakdhibu alayhi wa ya'malu fi takdhibi sidqihi wa yaftari ala Allah al-kadhiba Abdullah ibn Saba, na alikuwa Abdullah ibn Saba ndiye ambaye alikuwa akimzulia uongo Ali na akifanyia kazi uongo na kukadhibisha ukweli wa Ali bin Abi Talib na kumzulia uongo. Haya ni maneno ya ndani ya vitabu vyao yanayoashiria na kuonyesha kwa uwazi kabisa kwamba Abdullah ibn Saba ni shakhsun lahu wujudun fil alam wa lahu ta'thirun wa lahu atba'un wa maqalat, kwamba ni mtu alikuwepo na ni mtu wa hakika na ana athari na ana wafuasi na ana maneno mengi ameyazungumza. Abdullah ibn Saba al-Yahudi al-Himyari, miongoni mwa athari alizoziacha katika madhhabu hii mbaya ovu ni sabu sahaba, kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo ambalo limepata warithi, jambo ambalo limepata warithi wa kulirithi jambo hili, lakini ni mmea wa Kiyahudi, ni mbegu chafu ya Kiyahudi imepenyezwa katika Uislamu. Ama Waislamu wa kweli hawawezi kuthubutu kuwatusi na kuwajeruhi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa athari zake mbaya alizozileta ni pale wanapodai kwamba Ali bin Abi Talib na maimamu wanaofuata kama wanavyodai wao, maimamu 12 ni bora kuliko mitume na malaika. Haya ameyasema pia Khomeini katika maneno yake, wa inna min daruriyati madhhabina anna lia'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, kwamba maimamu wetu sisi wana nafasi ambayo haiwezekani ikafikiwa nafasi hiyo na malaika waliokurubishwa kwa Allah, malaika waliokaribu mno kwa Allah, wala haiwezi kufikiwa na mitume waliotumwa na Allah jalla wa ala. Anasema hayo ni katika mambo ya lazima katika madhehebu yao, ni mambo ya lazima kuyaamini ambayo hayafai kuyatilia shaka. Wa inna min daruriyati madhhabina anna lia'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Na hii ni katika itikadi mbaya na potofu walionayo. Maneno haya ya Al-Khomeini qatalahu Allah yameungwa mkono vile vile na mmoja katika wanaochuoni wao akiitwa Sayyid Abdul Fani Muhammad Al-Musawi, au kwa jina jingine Sultanul Wa'idhin, katika kitabu chake Mikesha ya Peshawar ukurasa wa 80, ambacho kimetafsiriwa kwa Kiswahili na Dr. MS Kanju, mshia huyo kwa Kiswahili, na kuchapishwa hapa Dar es Salaam, ili Waswahili wengine wasome, wanaosoma Kiswahili wajue kwamba maimamu ni bora kuliko mitume, kuliko malaika Jibrili na wengineo. Kiswahili, na si kwamba maneno yameandikwa kwa lugha ya Kiurdu au kwa Kigujarat huko au lugha fulani na lugha fulani ambazo hazifahamiki, ikawa katika kutafsiriwa kwake labda kuna utata, tumetafsiri kimakosa. La, ni kitabu kimetafsiriwa Kiswahili na wao wenyewe, na wamekichapisha wao wenyewe, wanaeleza maneno haya wazi wazi. Na hii ni katika chembe chembe za Uyahudi wa Abdullah bin Saba. Uyahudi wa vipi? Ni kwamba wao wanachokitaka ni kupotosha. Kupotosha maana yake nini? Ni kuweka vitu mahali si pake, ukamnyanyua mtu fulani ukamweka mahali ambapo hastahiki, sipo pake, au ukamchukua fulani ukamweka mahali pa chini ambapo sio kwake, na hali ya kuwa iko juu mtu huyu. Huu ni ubadilishaji na ni upotoshaji. Kwa miongoni mwa upotoshaji ni huu, bali waliwanyanyua maimamu wakaweka daraja za juu zaidi ya hapo. Lakini haya tunayosema yamo ndani ya vitabu vyao vilivyoandikwa lugha ya Kiswahili. Abdullah bin Saba alikuwa na wafuasi wengi tu walioathirika na fikra zake, wakina Kinana bin Bishr at-Tujibi, Umair bin Dhab al-Burjumi, Al-Mughira ibn Sa'id al-Bajali na wengineo, ambao walipokea fikra hizi wakazibeba fikra hizi kiasi ambacho wakaathiri katika mapokeo ambayo Shia Ithna Asharia wanayaamini. Wao hawakubaliani na mapokeo ya hadithi na riwaya, yani yanayohusu tafsiri ya Qur'an kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii kaitafsiri hivi. Riwaya zilizopokewa kutoka kwa masahaba wao hawazizingatii, au masala ya i'tiqad, masala ya ibadat na muamalat wao hawazingatii. Na haya ameyazungumza wazi Mshia Muhammad Hussein Ali Kashif al-Ghita katika kitabu chake Aslu Shi'ati wa Usuluha. Wanakataa kabisa mafunzo yaliyopokewa kutoka kwa masahaba. Anasema huyu, wa minha, na miongoni mwa mambo hayo, innahum la ya'tabiruna bi shay'in min as-sunnah an al-ahadith an-nabawiyya illa ma sahha lahum an tariqi ahli al-bayt an jaddihim, yani ma rawahu as-Sadiq an abihi al-Baqir an abihi Zain al-Abidin an al-Husayn as-Sibt an Ali an Rasulillah sallallahu alayhi alayhim ajma'in. Amma ma yarwihi mithlu Abi Hurairah وسمرة بن جندب ومروان بن الحكم وعمران بن حطان الخارجي وعمرو بن العاص ونظائرهم فليس لهم عند الإمامية من الاعتبار بمقدار بعوضة. Anasema wao Shia hawazingatii kitu chochote katika sunna isipokuwa zile ambazo zimesihi kwao kwa njia ya Ahli Bait kutoka kwa babu yao, yani riwaya zilizopokewa kutoka kwa Jaafar as-Sadiq, kutoka kwa baba yake Muhammad al-Baqir, Kutoka kwa baba yake Ali bin Hussein Zain al-Abidin, kutoka kwa Hussein as-Sibti, yani mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Ali bin Abi Talib, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, salamullahi alaihim ajma'in. Ama hadithi zinazopokewa na mfano wa watu kama kina Abu Huraira, ama ma yarwihi mithlu Abi Huraira, ama mfano wa zile ambazo zinapokelewa na mfano wa Abu Huraira wa Samrata ibn Jundub wa Marwan ibn al-Hakam wa Imran ibn Hittan al-Khariji wa Amr ibn al-As wa nadhairihim, falaysa lahum 'inda al-imamiyyah min al-i'tibari miqdara ba'udha. Riwaya zinazopokewa na mfano wa hawa Abu Huraira wa Nabii Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, wao riwaya hizo hawazingatii kabisa, na mfano wa watu hao hizo hazilingani, hazina daraja hata ya ubawa wa mbu. Anasema hazizingatii hata kwa uzito wa ubawa wa mbu mbele ya Shia al-Imamia. Kwa hiyo wao wanasema kwamba riwaya zao wanazipokea kutoka kwa Ahlul Bait, yani watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivi ndivyo wanavyodanganya watu kwamba sisi tumeshikamana na madhehebu ya Ahlul Bait, na hawa Ahlus Sunna, hawa masunni hawa wameshikamana na madhahabi ya Bani Umayya, na hawa wanawapiga vita Ahlul Bait. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia vizito viwili, kitabu cha Allah na itra na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ahlul Bait kasafinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariq. Ahlul Bait ni kama jahazi la Nuh, atakayelipanda atasalimika, atakayebaki nyuma ataangamia, ataghariki. Kwa hiyo lazima sisi tuwafuate Ahlul Bait. Hivyo ndivyo wanavyoambiwa wafuasi wao. Insha Allah katika hutuba ya pili tutaona hizo riwaya ambazo wao wanasema wanaziegemea kutoka kwa Ahlul Bait, na kazi aliyoifanya Abdullah ibn Saba hakuishia kwenye kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameleta uchafuzi mkubwa katika umma huu kama ilivyokuwa kawaida ya Mayahudi na Manasara. Na wahanga wa tatizo hili ni Ashia Rafidha. Allah subhanahu wa ta'ala amewasalimisha Ahli Sunnah wal Jamaa min kaidihi wa kaidi atba'ihi. Nas'alullah lana wa lakum al-afiyah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyoeleza katika hutuba ya kwanza kwamba Mayahudi ni watu wana vitimbi vikubwa sana katika kupotosha mafundisho ya mitume. Wamejaribu kulifanya hivyo kwenye Uislamu, lakini Ahlus Sunnah wal Jamaa wakasimama madhubuti, kwa kuwa wamesimama katika haki na ile haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Saba na wafuasi wake kama wakiwa ni vibaraka wa Mayahudi hawakuweza kufanikiwa, lakini wakaweza kufanikiwa katika makundi mengine, kama ilivyokuwa shani ya batil. Batil ikiingia mahali popote, hata kama jambo la batili la wazi kabisa, watapatikana watu watakaoifuata batili hiyo, lakini batili tu. Sasa Ashia Rafidha Al-Imamia wao wanadai kwamba wao wanawafuata Ahlul Bait, na walillahi alhamdu wana vitabu wameviandika kama ushahidi wa kuonyesha kwamba wao wanafuata mafunzo ya Ahlul Bait, lakini si kweli, kwa sababu haya nitakayoyaeleza. Jambo la kwanza, wao wana vitabu vyao vikubwa vinne vinavyoitwa Al-Usulul Arba'a, vitabu vya misingi vinne: Al-Kafi, yani usuluhu wa furu'uhu wa rawdatuhu. Hii ni kitabu kimoja cha Muhammad Yaqub Al-Kulaini. Kitabu cha pili ni kitabu kinachoitwa Tahdhibu al-Ahkam cha Sheikh Taifa At-Tusi. Kitabu kingine kinaitwa Al-Istibsar, na kingine Man la yahdhuruhu al-Faqih, na hivi ni vitabu vya As-Saduq ibn Babawayhi Al-Qummi, kama sijachanganya, lakini hivi ni vitabu vyao vikubwa vinavyorejewa na wanawachuoni wao tangu zama hizo, kama anavyoeleza Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi katika Al-Murajaat kwamba ni vitabu ambavyo ni mutawatiratun wa madhaminuha maqtu'un bi sihhatiha, ni vitabu vilipokewa kwa tawatur kwamba hivi ni vitabu vya Shia, na yaliyomo yaliyokusanywa kwenye vitabu hivyo Yenye kudhaminiwa, ni maqtu'un bisihatiha, ni yenye kukatwa kwa usahihi wake. Lakini hao waandishi wa vitabu vinne, kwa mfano Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini aliyefariki mwaka 329, yeye hapokei kutoka kwa imamu yoyote moja kwa moja. Si kwamba yeye amemsikia imamu fulani amesema, la, katikati kuna wapokezi mpaka kufika kwa huyo imamu, kwamba fulani ametusimulia fulani kutoka kwa fulani, sanadi zake zote. Yani kwa maana, kwa ufupi, hakumdiriki imamu yoyote akiwa yuko hai na yuko hadhir. Kwa hiyo habari zake anazosimulia kutoka kwa Abi Abdullah alayhi salam, basi ujue kuna katikati watu wanne watano. Hao ndio tunawataka sisi kuwaangalia. Huyo amefariki mwaka 329 na ndicho kitabu kikubwa chenye kutegemewa kwao. Mwingine ni Muhammad bin Ali As-Saduq ibn Babawayhi al-Qummi. Huyu amefariki mwaka 381 mwishoni mwa karne ya 4. Huyu ndio mwenye kitabu Al-Istibsar na Tahdhibu al-Ahkam. Kitabu vyake ni viwili, Al-Istibsar na Tahdhibu al-Ahkam. Muhammad bin Ali As-Saduq ibn Babawayhi al-Qummi, yeye ndio mwenye kitabu Man la Yahdhuruhu al-Faqih. Kitabu chake kinaitwa Man la Yahdhuruhu al-Faqih. Na Muhammad ibn al-Hasan Sheikh al-Taifa wanamuita hivyo At-Tusi, ambaye amefariki katikati ya karne ya 5 mwaka 460 Hijiria, ndio mwenye kitabu Al-Istibsar na Tahdhibu al-Ahkam. Hivi vitabu vyake viwili, jumla vitabu vinne. Hawa wote hakuna hata mmoja aliyemdiriki hao wanaowaita kuwa ni maimamu wa Ahli al-Bait ambao wao wanadai wanawafuata, bali habari zao wanazipokea kutoka kwa njia ya maimamu au wanawachuoni ambao au wapokezi ambao ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba, ni al-ghulatu sabaiya, kama vile Ahmad ibn Muhammad bin Isa, Sahal ibn Ziyad, Abu Sa'id al-Razi, Ali ibn Ibrahim al-Hashimi, Ali ibn Asbat, Ahmad bin Muhammad al-Barqi. Hawa utawaona mara nyingi sana wakitajwa katika usuli al-Kafi ya Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, na hawa ndio katika al-ghulat. Hivyo ndio vitabu vyao. Kwa mfano sisi tukitaka mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutafungua kwenye Sahihu al-Bukhari, kwenye Sahihi Muslim, tutafungua kwenye Sunan Abi Dauda As-Sijistani, kwenye Jami' at-Tirmidhi ya Abu Isa at-Tirmidhi, tutafungua katika Sunan ya An-Nasa'i au katika Sunan ya Ibn Majah al-Qazwini au katika Musnad Imam Ahmad na vinginevyo katika vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa. Tutayaona mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyopokewa kutoka kwa masahaba, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa asanid ambazo ni wadhihat, ziko wazi kabisa. Je, nyinyi mafunzo yenu mnayachukua kutoka wapi? Wasema tuyachukua kutoka huku. Haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyomo kwenye vitabu vyenu. Sasa niwape mfano. Ahlul Kisa katika Shia Ithna Asharia wao wana watu Ahlul Kisa, wanafahamika kwa Ahlus Sunna pia wapo na hadithi zao zimepokewa kutoka Ahlul Kisa. Wanasema Ahlul Kisa ni wale watu watano: Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali bin Abi Talib, Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Al-Hasan na Al-Husayn radiyallahu anhum ajma'in. Sasa ukitazama katika usuli min al-Kafi kwenye chapa mbalimbali, kwa mfano chapa ya Ansarian Publication ya Kiarabu na chapa nyingine ambayo imechapishwa Iran na chapa nyingine ya Kiingereza ambayo imechapishwa Tehran vile vile. Hii ya kwanza imechapishwa Qum Iran na ya pili imechapishwa Tehran ya World Organization for Islamic Service. Hii chapa hii ya Kiingereza ukiangalia kwenye juzuu ya kwanza, ukitafiti hadithi mule utaona kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko nne tu. Hadithi zilizopokewa kutoka kwa Ali ni 38, kutoka kwa Fatima hakuna, kutoka kwa Hasan hakuna, kutoka kwa Hussein ni mbili tu, hizo tu. Kwa hiyo jumla ya hadithi zote zilizomo katika juzuu ya kwanza ya kitabu hicho Al-Usul min Al-Kafi chenye hadithi nyingi karibu 1442 ni hadithi 41 tu zimetoka kwa Ahlul Kisa. Nyingine zote zimetoka kwa nani? Mbona hakuna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona hakuna za Ali bin Abi Talib ila 38? Mbona hakuna ya Fatima? Mbona hakuna ya Al-Hasan?
Mbona hakuna za Al-Husaini ila mbili tu? Kwa hiyo dini zenu imejengwa katika mambo mawili tu au hadithi mbili tu. Katika juzu ya pili yenye hadithi 2346 utaziona hadithi za Ahli Kisaa ambazo ni 49. Mtume swalla salam hadithi zake ni 17, na za Ali ni 30, Fatima hakuna, Al-Hasan ni moja na Husaini ni moja tu. Na hadithi zote kwa mujibu wa wanawachuoni wao wa hadithi zile za juzu ya kwanza na hadithi ya juzu ya pili katika al-Usul min al-Kafi, kwa mujibu wa ripoti ya wahakiki wa hadithi kama Muhammad Baqir al-Majlisi na wengineo kina Abdul Muzaffar Abdul Hussein al-Muzaffar mwenye Ash-Shafi fi sharhi usul al-Kafi na Muhammad Baqir al-Bahbudi, hadithi zote hizo hakuna hata moja imesihi, zote dhaifu. Kwa hiyo 41 ukichanganya 49 utapata hadithi ngapi? 90, zote dhaifu. Na ndizo hadithi za Ahlul Kisaa. Na hivyo ndio vitabu vyenu vyenye kutegemewa. Lakini sasa unapotazama kwa undani utakuta hizo hadithi nyingine wao wenyewe katika wanawachuoni wao wanakiri kwamba kuna mikono ya Abdullah bin Saba na wafuasi wake waliozichomeka hadithi hizo. Mfano katika hao mmoja akiitwa Hashim maarufu al-Hasani anasema wa kana akhtaru ad-dukhalai ala at-tashayyu'i wa kana akhtara ad-dukhalai ala at-tashayyu'i jama'atun tadhaharu bilwala'i li ahli al-bayt, walikuwa watu hatari mno walioingia katika ushia, ni kundi ambalo limejidhihirisha kwa mapenzi ya ahli al-bayt, wandasu baina ar-ruwat, na wakajichomeka katikati ya wapokezi wa ashabi al-aimma, na wakajipenyeza katikati ya wanafunzi wa maimamu, muddatan tawilatan min az-zaman, kwa muda mrefu katika zama walijipenyeza. Istata'u khilalaha an yataqarrabu min al-imamain, wakaweza katikati ya muda huo kujikurubisha na kujiweka karibu na maimamu wawili al-Baqir was-Sadiq, yani Muhammad al-Baqir na Jaafar as-Sadiq. Watma'anna ilayhim jami'u ar-ruwat, na wapokezi wote wakawa wametulizana kwa wamewaamini. Fawada'u majmu'atan kabiratan min al-ahadith, wakaweka kiasi kikubwa cha hadithi, dasuha baina ahadith al-a'imma, walizozichomeka na kuzipachika kati ya hadithi za maimamu. Wa hiya fi usuli kutubi alhadith, nazo zimo ndani ya usuli ya vitabu vya hadithi, vitabu vya hadithi vya msingi kabisa. Kama tushiru ilayhi dhalika baadhi riwayat, kama linavyoishiriwa hilo na baadhi ya mapokezi hayo utayaona kwenye almawdu'at fi al-athari wal akhbar cha huyo Hashim Maruf Al-Hasani katika ukurasa wa 148 mpaka 149. Mshia mwingine aitwa Al-Ghuraifi katika kitabu chake Qawaid at-Tahdith ukurasa wa 135 anasema inna kathiran min al-ahadith lam tasdur 'an al-a'imma, hakika hadithi nyingi za mashia hazikutoka kwa maimamu. Wa innama wada'aha rijalun kadhabun, hakika si vingine hadithi hizo wameziweka watu waongo, wanasabuha ilaihim, na wakazinasibisha kwa hao maimamu. Sasa hebu tazama, mnadai kwamba mnawafuata Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Bait mnaowafuata mafunzo yao mwayachukua wapi? Maana huku kwetu hamkutaki, kwa sababu kuna Abu Huraira, kuna Amr ibn al-As, kuna Umar ibn al-Khattab, kuna Aisha, kuna Hafsa. Hamkutaki huku kwamba kuna uongo huku. Haya, huku kwenu na nyinyi mwapokea hadithi kutoka kwa nani? Kwa maimamu. Maimamu mliwadiriki? Hapana. Habari mlizitoa wapi kutoka kwa maimamu? Watu hawa tuliotaja kina Ahmad bin Muhammad al-Barqi na wenzao, kina Sahl bin Ziyad, wote hao ni ghulat kadhabun, wamepachika katika maneno ya maimamu na hadithi zao, wamepachika mambo mengi kabisa. Wakati ukiangalia riwaya za Ahli Sunna wal Jamaa, baadhi yake zimekwenda kwa silsila dhahabia. Anapokea Ahmad bin Hanbal kutoka kwa Ash-Shafi'i, Muhammad bin Idris kutoka kwa Malik ibn Anas imam Dar al-Hijra, kutoka kwa Nafi, kutoka kwa Ibn Umar. Maimamu wanafahamika kashamsi wa duhaha, na hizi riwayat ambazo ziko wazi, ziko safi kabisa, kalqamari idha talaha. Fa aina haulai al-athbat min haulai al-kadhabin المندسين الذين يصدق عليهم أن يقال أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب.
Dhulumatun ba'daha fawqa ba'd idha akhraja yadahu lam yakad yaraha waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Aina haula'i wa haula? Aina al-ba'ratu min ba'ir? Aina athara wa aina athuriya? Kwa hiyo Abdullah ibn Saba al-Yahudi ameweka dauru kubwa sana ya kuchafua mazingira, akazileta akhbari za uongo, akawazulia aima watu safi ambao hawana makosa, wakazua mambo mengi kwa ushuhuda wao wenyewe. Wa ila wewe muulize rafidhi yoyote jinasibu na Ahlul Bait, hebu tupeni hadithi zenu zinazoonyesha ya kwamba nyinyi hizi mmezichukua kutoka kwa Ahlul Bait bila ya kupitia kwa watu hawa ghulati. Hebu tupeni hadithi zenu, zinatoka kwenye vitabu gani? Hawataweza kukupa jawabu juu ya hilo, kwa sababu umeongozana uongo juu ya uongo na warongo juu ya warongo. Ndio waliosimamia jambo hili wakaiharibu madhahabu yao kwa lengo la kutaka kuuharibu Uislamu, na ndio hii balbala ambayo imeingia katika safu za Uislamu. Sasa sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa tutawaacha wenyewe na balaa lao, wapambane wao wenyewe na vitabu vyao, wavisafishe kama wataweza, lakini anna lahum dhalik, wataweza vipi? Kwa sababu hawana qawaid za kuwasaidia katika hilo masala ya jarh wa ta'dil, na hii tutakuja kulizungumza mara nyingine insha Allah taala panapo mnasaba mwingine. Hawataweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo hawana namna ila warudi kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Sisi wajibu wetu ni kupambana pale wanapochafua jambo la dini yetu. Kwa mfano, kutaka kuwachafua maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hilo sisi hatutakubali kwa thamani yoyote ile, hatutakubaliana na jambo hilo. Hata akitokea nani bin nani bin nani akawatetea, sisi hatuko tayari kutanazali katika jambo hilo, kwa sababu uharibifu huu utaathiri katika jambo la dini, kama walivyoathirika wao, wakawa hawana namna ya kuweza kuichukua dini yao zaidi ya kupata akili. Katika maneno ambayo nilikuwa sikutaka kuyasoma kwa sababu ya muda, lakini nitayasoma maneno haya kutokana na faida yake. Maneno ya huyu Hashim maarufu al-Hasani katika kitabu chake nilichokitaja Al-Mawdu'at fi al-Athari wal Akhbar, ukurasa wa 253, yeye mshia huyu anatupa ripoti kwa kusema: وبعد التتبع في الأحاديث المنتشرة في مجامع الحديث كالكافي والوافي وغيرهما نجد أن الغلاة والحاقدين على الأئمة الهداة لم يتركوا بابا من الأبواب إلا دخلوا منه لإفساد أحاديث الأئمة والإساءة إلى سمعتهم، وبالتالي رجعوا إلى القرآن الكريم لينفثوا عن طريقه سمومهم ودسائسهم. Akaendelea akasema, fafassaru miati alayat bima yuriduna wa alsaquha ila al-a'immati zuran wa tadlila. Ni ithbati na uthibitisho wa wazi kabisa juu ya uovu na ubaya wa madhehebu yao. Anasema baada ya kupekua na kufuatilia hadithi zilizotawanyika katika mikusanyo ya hadithi, vitabu vilivyokusanya hadithi kama Al-Kafi na kadhalika katika kitabu Al-Wafi, nacho katika zile al-usulu thamania, baada ya vile vitabu vinne wana vinne vingine ambavyo ni vitabu vyao vikubwa, kinaitwa Al-Wafi na visivyokuwa hivyo. Baada ya kuvipekua vitabu hivi tunawakuta maghulati. Ukisema maghulati ni wafuasi wa Abdullah ibn Saba walioathirika na fikra zake. Tunawakuta kwamba maghulati na watu wenye chuki dhidi ya maimamu wa uongofu. Maghulati hawa hawakuacha mlango wowote miongoni mwa milango ya ilmu na milango ya dini isipokuwa waliuingia mlango huo kwa ajili ya kuziharibu na kuzipotosha hadithi za maimamu na kuwachafua maimamu. Na baada ya hapo, kufuatia hilo, wakairejea Qur'an al-Karim ili wapate kupuzia sumu zao, wakatafsiri mamia ya aya kwa vile wanavyotaka, alafu tafsiri zile wakaziegemeza kwa maimamu zura wa tadlila, kwa uongo yani uzushi, na kwa ajili ya kutaka kuwapoteza watu. Leo soma vitabu vyao ndio utaona kwamba haya yanayozungumzwa ni maneno ya ukweli ndani yake. Sasa wao wapambane na vitabu vyao, waangalie vitabu vyao na uovu uliojaa kwenye vitabu vyao, lakini wasiwaguse ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Wala yoyote katika aqida za ahli sunna wal jamaa zilizothibiti kwa adilla min alkitabi was sunna. Kwa hiyo ni wajibu juu yetu juu ya kusimamia jambo hili, na tutalisimamia biidhnillahi alkarim muda wa kuwa ma dumna hayya, muda wa kuwa tuko katika uhai, basi tutaendelea na jambo hili. Nasallallahu ta'ala an yahfadhana min baini aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina wa min fawqina, wa na'udhu bihi an nughtala min tahtina. Allahumma ij'al lana nura, Allahumma ij'al fi qulubina nura, wa fi absarina nura, wa fi asma'ina nura, wa fi amamina nura, wa min fawqina nura, وعن أيماننا نورا، ومن شمائلنا نورا، ومن خلفنا نورا. اللهم نور قلوبنا ووجوهنا وأبصارنا بنور العلم والإيمان. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. لا تؤاخذنا بذنوبنا يا الله، لا تؤاخذنا بذنوبنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تمنع عنا فضلك وجودك بذنوبنا يا رب العالمين. اللهم لا تمنع عنا فضلك وجودك بذنوبنا يا رب العالمين. نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. قوموا إلى.